Kuna ngoma na ngoma yenyewe bado haitoshi, kuna dawa na dawa yenyewe. Ya nini visasi vya sifa ambazo huna?
Unaambiwa kitandani mitindo, kifo cha mende peleka leba.
Ni bora ukasifiwe kwa kitu ulicho nacho kuliko kusifiwa kwa kitu ambacho huna.
Wale wanaume mnaopenda sana mama zenu, alafu mnajuta kuzaliwa, si ndio?
Unaamua kunitukana, sio?
Kwa sababu ndio ulivyotaka.
Unaonekana dhahiri huwezi kucheza ndondo kapu.
Kwa hiyo ndio maana ukamwambia Mungu akatafute dawa kwa Mmasai.
Sio muonekano tu ule, lakini ana shughuli.
Nilikuwa nataka kushiriki tendo na wewe.
Sioni sababu ya kutoa mimba kwa ajili ya mwanaume ambaye haniridhishi.
Ha, mimi naanzaje kuishi na mwanamke mchafu wa lugha kama hii?
Mtu toka ameolewa hatulii kwenye ndoa kama kigego.
Siku zote tusi sio tusi, isipokuwa kurudia tusi ndiyo tusi.
Au wewe una vidolilo kibamiani?
Hayo sasa matusi sasa.
Sio hayo tu, yapo mengi tena wanafanya watu maarufu.
Mimi sijui, labda alikuwa anachungulia.
Alikuwa anachungulia, kwani sisi tunafanya kwenye tenga?
Ajui thamani ya mchi ukiwa kwenye kibu.
Unavonekana mstaarabu, kumbe una matusi kiasi hiki.
Sio matusi, inatakiwa tuseme ukweli, kwa sababu hii ndio huduma iliyobaki kwa wasichana wa sasa.
Mimi najua unataka somo kupitia mimi, lakini nahofia utamsahau mkeo.
Mwanamke ukishamtumia na kwa hana ladha tena.
Unasemaje wewe mbwa?
Nasema hivi, nilimtuma atumie dawa ili aweze kukutuliza wewe mkewe, lakini sio arudie pambano na mimi.
Kukaa uchi mbele ya wakubwa ni matusi.
Hii hapa sasa kutoka LP Media. Kama wakati kukuita usiitike, kwa maana hautakuwa na jibu. Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.